Gilly Bonny Online TV.
Siku moja na masaa kadhaa baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufutiwa mashtaka, chama cha CCM kimesema kinatumaini huo ni mwanzo wa safari mpya ya kisiasa na kusimama kwa Watanzania. Machi 4, 2022, MBOWE na wenzake watatu walifutiwa mashtaka ya ugaidi baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP kuieleza mahakama hana nia tena ya kuendelea na kesi hiyo. Baada ya kuachiwa huru, MBOWE alikutana na Rais Samia Suluhu Hassan ambapo wawili hao walikubaliana kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo. Akitoa maoni yake kuhusu hatua hiyo, katibu wa itikadi na uenezi CCM Shaka Hamdu Shaka alisema katika ilani ya uchaguzi CCM ya mwaka 2020 hadi 2025 ibara ya 118 CCM iliahidi kuwa itasimamia ustawi wa demokrasia na utawala wa sheria pamoja na utawala bora. Kwanza ni mpongeze Mheshimiwa MBOWE kwa uungwana wake wa kujali, kwa kushukuru Mheshimiwa Rais na kumwahidi ushirikiano, na hiyo ndiyo siasa bora. Siasa bora ni kuheshimu utu, kuheshimiana, lakini vile vile kuishi kwa amani, anasema Shaka. Shaka amesema hiyo ndiyo Tanzania ambayo Watanzania na dunia inahitaji kuona nyakati ambazo Rais Samia anafanya kazi nzuri ya kuifungua nchi. Sisi kama chama tuliahidi ushirikiano kama Rais Samia alivyomwahidi Mheshimiwa MBOWE. CCM tumeahidi ushirikiano na kufanya siasa safi na za kuvumiliana, lakini siasa za maendeleo na siasa za hoja kwa hoja. Amesema kwenye jambo hilo anawapongeza pia Watanzania kwa namna ambavyo wameonyesha uimara, mshikamano na umoja wao, na kwamba hiyo ndiyo siri ya mafanikio. Tuna matumaini makubwa, tunaenda kuianza safari mpya ya kisiasa lakini ya kusimama kwa Watanzania. Tuna kazi moja sasa, hiyo ndio ya kuleta maendeleo na kuhakikisha kuwa nchi yetu inapiga hatua. Hapa ambapo Rais Samia ametufikisha, tunahitaji kwenda mbali sana kiuchumi, kijamii na kisiasa. Saa chache baada ya kutoka gerezani, mwenyekiti wa Chadema Freeman MBOWE alikutana na Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam.
Naam, Mheshimiwa Rais.
How are you?
Very well, madam.
Asante, karibu sana.
Nashukuru Mheshimiwa.
Karibu. Salama. Karibu.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba ameridhia tukutane, na nimeona ni jambo la msingi sana kuja kumuona Mheshimiwa Rais baada ya kuwa gerezani kwa kipindi cha takriban miezi 8. Mazungumzo kwanza nimemshukuru Rais kwa kuwa concern, yani kwa kujali. Lakini la pili, tumezungumza mambo mbalimbali ambayo nafikiri kwa muda mrefu yamekwaza mahusiano mema miongoni mwa chama kikuu kinachoongoza taifa letu na chama kikuu cha upinzani katika taifa letu. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais, tumekubaliana msingi mkubwa wa kujenga taifa letu katika maridhiano na umoja unaokubalika ni kusimama katika misingi ya haki. Na pale neno haki linapotawala, basi amani inakuwa ni automatic. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tunahitaji sana kujenga haki katika taifa letu, na kila jambo, iwepo bunge ama taasisi nyingine yote ya umma, vyama vya siasa, vyama vya upinzani, chama kinachoongoza, vyote viweze kuihubiri haki. Na tukihubiri haki, amani itakuwa ni automatic, wala haitakuwa na tatizo. Sasa ili kuweza kufikia misingi hiyo, kuna umuhimu sana wa kuaminiana, kujenga trust. Tumekuwa tuna urafiki wa mashaka kwa muda mrefu na viongozi wa vyama vyetu vikubwa viwili. Kwa hiyo tumepitia madhira mengi ambayo hatuhitaji wakati wote kuyataja. Tunahitaji tutoke hapo, twende mbele, tufanye siasa za kistaarabu, siasa za kiungwana, kuisaidia serikali ifanye majukumu yake vizuri, serikali nayo ihakikishe kwamba na sisi tunafanya majukumu yetu vizuri, demokrasia itamalaki katika nchi yetu, pawe na furaha ambayo mama tayari ameshaanza kuijenga. Kwa hiyo sisi tumempa mama hiyo assurance, naye amesema atatupa yeye hiyo guarantee kwamba hayo yatafanyika, na sisi tuko tayari kumpa mama ushirikiano, na tunaomba ushirikiano kwa Tanzania wote, wampe mama ushirikiano, watupe ushirikiano, tuijenge nchi yetu yote. Tunapenda maendeleo na tunataka mama na serikali yake wasaidie kuyapata maendeleo yetu.
Ndugu yetu Mheshimiwa MBOWE leo yuko huru, ameachiwa, na kutokana na hilo nikaona kuna umuhimu wa kukutana naye leo ili tuzungumze mawili matatu, lakini kubwa tulilozungumza kwamba Tanzania hii ni yetu wote, tunatakiwa Kushirikiana kujenga Tanzania, na katika hilo muhimu ni kujenga kuaminiana, kwa misingi ya haki, na kwamba tunaposimamisha misingi hiyo, kuaminiana, haki na kuheshimiana, ndio tutapata fursa nzuri ya kuendesha nchi yetu na kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Ndio makubwa tuliozungumza. Yeah.
Na baada ya MBOWE sasa kutoka gerezani kule, aliwaambia waandishi wa habari waliomfuata kutoka gerezani hadi nyumbani kwake kwa sasa ni wakati wa kunyamaza, lakini nitakuja kuzungumza na viongozi na baadaye kuzungumza na waandishi wa habari. Lakini zaidi alishukuru kwa kunukuu maneno ya Biblia. Amewashukuru watu waliomwombea tangu alipokamatwa Julai 2021 na hatimaye kesi hiyo ilipofutwa. Kitabu cha Biblia cha Mhubiri mlango wa 3 kinasema, kila jambo lina wakati wake chini ya mbingu, kuna wakati wa kusema, kuna wakati wa kunyamaza. Leo ni ruhusuni ninyamaze, lakini nitazungumza na viongozi wangu wa chama. Tutapanga wakati mzuri wa kuzungumza na waandishi wa habari. Asanteni kwa sala zenu, alisema MBOWE.
Wakati wa kila jambo chini ya mbingu. Mlango wa 3 katika kitabu cha Mhubiri kwamba kuna wakati kwa kila jambo chini ya mbingu. Na mlango wa 7 anasema kuna wakati wa kusema na kuna wakati wa kunyamaza. Leo niruhusuni ninyamaze, lakini nitazungumza na viongozi wangu wa chama, tutapanga wakati mzuri sana wa kuzungumza na waandishi wa habari. Asanteni kwa kunifuatilizia na asanteni kwa sala zenu. Mbarikiwe sana. Wakati wa kila jambo chini ya mbingu. Mlango wa 3 katika kitabu cha Mhubiri kwamba kuna wakati kwa kila jambo chini ya mbingu. Na mlango wa 7 anasema kuna wakati wa kusema na kuna wakati wa kunyamaza. Leo niruhusuni ninyamaze, lakini nitazungumza na viongozi wangu wa chama, tutapanga wakati mzuri sana wa kuzungumza na waandishi wa habari. Asanteni kwa kunifuatilizia na asanteni kwa sala zenu. Mbarikiwe sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.